So watu wangu pale Mediheal kuna kihospitali kinaitwa Mediheal Hospital. So sikii hii hospitali imekuwa exposed. So wewe unaishia kuzalisha, si ndio? Through ile process ingine. Then after ushazalisha umeishia, unagundua una kidney moja mtu yangu. So hiyo si imekuwa ikideal na organ transplant. Unakiche? Yeah. So hiyo si imetoa wasee kidney wengi bila hiari yao. Unacheki wewe umekuja tu wewe ni mgonjwa nini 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 nini. Kidney yako inaishia mtu yangu. Na inasemekana hadi mnakumbuka Ezekiel, nini si Ezekiel, ule Pastor Mackenzie, ule pastor wa Shakahola. So inasemekana hadi hawa wasee wengi walikuwa huko wenye walidedi, kidney zao siki zilienda. So hiyo si imekuwa ikifanya biz ya organ transplant. Mti yangu, acha niingie comment section nione wasa wanasemaje. So kuna msee anasema kwanza ya Eldoret was a disaster. PR ya a nurse called Maureen Mwaniki would make you wish death cause utajidharau wa ngori. Then mwingine anauliza mtu anajuaje ako na kidneys zote? By the way ni swali fiti sana. Mtu anajuaje ako na kidneys zote? Juu unaweza kuwa umeenda hiyo OC, ulitoka uko fiti, kumbe unaga kidney moja, juu mtu anaweza survive na kidney moja. So huyu mtu anajuaje ako na kidneys zote? Hiyo jibu mimi nitawaletea after nimejadiliana na madaktari. Mwingine anasema it's not as easy as people out there are making it seem. Hizi ni story za jaba. So kuna mtu anaona hizi ni story tu, unaona? Kumbe next mtu utaamka kama hauna your own heart. Hey. Mwingine anasema I went to Mediheal one time and was misdiagnosed. Imagine taking the wrong medication for weeks, months, only to go to Nairobi hospital and be told a different diagnosis. So hii Mediheal ishai exposiwa way back. So saizi organ transplant na si kitu national, ni kitu international. Unaona? Mediheal Hospital. So mkae rada na Mediheal Hospital. That's not hospital ya kucheza nayo. Kama iko related to ile ya nini Pastor Mackenzie mti yangu, iko related na zile nini za Shakahola. Na unajua ni wasa ngapi walipatikana wamededi kwa hiyo scandal ya Shakahola? 500 people plus. Ni venye media tu iliacha kuonyeshana, but ni 500 plus. Unakiche, so you can imagine. So apart from kusema ile ni cult ama ile ni nini, inaweza kuwa pia tu ni organ transplant peke yake, hakuna mambo hata maybe ya cult. Inaweza kuwa history ingine ni ilikam kucover. Na for example drug dealer, unacheki drug dealer. Drug dealer haezi uza drugs peke yake. Unaona? Drug dealer anaweza fungua kanisa na anakuwa pastor. So hizi pesa zinapata kwa drugs anaziosha na church. Unaona? So huenda ile shit ya Shakahola, church was not the main thing. Huenda church ilikuwa hapo kuosha do. Unaona? Church ilikuwa hapo kuosha do. So hii ni huenda. So hizi pesa za organ transplant ndo zinakuja, zinaoshwa kwa church, then zinakuwa clean money. Inaitwa money laundering. So tuone wengine wanasema aje. Mediheal. You have the right to request for your surgery to be recorded. Oh, so surgery, mtu anaweza request surgery yake ikuwe recorded. You have the right. Unaona? So ukirequest surgery yako ikuwe recorded, Utajua kama umeibiwa organ. That's good. Hiyo siku anajua. The one in Kikuyu wanted to operate on my sister and they were so weird. They did not want to share the reasons with us. We battled to have her transferred and eventually they did allow. Mediheal. Excuse me, since when? Na venye I had surgery huko a few years ago. Hey my lord. Sasa huyu mwana anasema alikuwa na surgery huko a few weeks ago, ama ni years, a few years ago. Kitu anaweza fanya ni aende ya confirm kama ako na kidney zote. Unajua kidney, bei ya kidney unajua ni ngapi? Bei ya kidney ni pesa ingine fiti. So mtu yangu wamekutoa kidney, wakaenda wakaiuza bei ya fiti.